Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu katika kipindi cha Maarifa ya Kiislamu. Leo tumekuja kumtembelea tena Sheikh Iddy kwa mwendelezo wa vipindi hivi. Sheikh Iddy, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, leo tumekuja tena ofisini kwako.
Karibu sana.
Asante. Leo Sheikh Iddy, nimekuja na mada ya Quran, kuhusiana na Qur'ani na maswali yangu mawili matatu. Nataka tupe faida ambaye inatutizama kwa siku hii ya leo. Watu wengi wamekuwa wanadharau kusoma Quran. Je, kuna faida gani kwa ambaye anayesoma Quran?
Mimi kwanza nimshukuru Allah kwa kutujalia tena afya njema na kwa kuja tena mara nyingine tena katika ofisi zetu. Na ameniandama kweli kweli mara hii. Basi inshallah ameuliza kwamba ni faida gani ambazo mtu anazipata kwa mtu mwenye kusoma Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, iqra'ul Qur'an fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi fayaqulu ya rabbi innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashafi'hu lahu. Mtume anasema iqra'ul Qur'an, someni sana Qur'an, fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, kwa sababu Qur'ani inakuja kumwombea mtu siku ya Kiyama yule aliyekuwa akipenda sana kuisoma hapa duniani. Fayaqulu ya rabbi, Qur'ani itamwambia Mola, ewe Mola wangu, innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashafi'hu lahu, hakika huyu mja wako fulani nimemnyima usingizi usiku, mchana anaacha shughuli zake, ananisoma mimi tu Qur'ani, msamehe madhambi yake. Fayushaffi'u Allahu lahu, Allah atakusamehe madhambi yako, wa adkhalahu Allahu aljanna, na Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi kwa kusoma sana Qur'an. Kwa hiyo ndio faida moja ya kusoma Qur'an.
Naam, hakuna faida nyingine?
Faida nyingine zipo nyingi sana. Mtume Muhammad anasema katika hadithi aliyosimulia Bibi Aisha mwenyewe, Mtume anasema khairukum man taallama alqur'ani wa 'allama, mbora wenu, mtu bora kuliko wote ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani kisha naye akamfundisha mwenzake. Kwa hiyo ukitaka kuwa mtu bora ili upate ubora kwa Mwenyezi Mungu, basi soma Qur'ani na wewe wafundishe wenzako.
Sahih. Swali langu la pili, Sheikh Iddy, kuna hasara gani ambayo anakuwa anapata mtu ambaye hasomi Quran?
Hasara ya mtu ambaye hasomi Qur'ani, mimi nitakupa moja tu. Sawa, ni sasa na mtu ambaye hasomi Qur'ani, sawa, yeye ni Muislamu, hasara yake kwamba hatopata uombezi siku ya Kiyama, kwa sababu swala unayoswali kama Qur'ani huijui huwezi kuswali. Suratul Fatiha ni nguzo katika swala. Sasa ukiacha kusoma alhamdu katika swala, maana Qur'ani hujui, maana yake wewe huswali. Kwa hasara moja kubwa sana kwamba utajikuta unaswali swala tano lakini Qur'ani huwezi kuijua. Kwa siku ya Kiyama utamfuata, ya Rabbi, mimi nimeswali swala tano, kumbe Qur'ani huijui kusoma. Kwa hiyo ni hasara moja kubwa sana kuacha kusoma Qur'ani.
Naam. Unahusia nini wazazi ambao hawapeleki watoto wao madrasa kusoma Quran?
Wazazi ambao hawapeleki watoto wao madrasa kusoma Qur'ani, nawaambia kwamba kuna somo linaitwa tarbiyatul aulad, yani malezi kwa watoto. Na miongoni mwa malezi ya watoto inatakiwa mtu amlee mwanawe katika maumbile ya Uislamu. Ndio maana Mtume anasema kullu mauludan yuladu ala fitrati alislam fa inna abawaihi, anasema kila kinachozaliwa basi kinazaliwa katika maumbile ya Uislamu. Wazazi wake ndio watampeleka kwenye Wayahudi au kwenye Majusi au kwenye Nasara, lakini watu wote wanazaliwa katika Uislamu. Sasa mzazi asipompeleka mwanawe madrasa, basi siku ya Kiyama hatakuja kumfaa kwa elimu yake. Idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalatha, sadaqatun jariya au ilmu yuntafa'u bihi au waladun salih. Mzazi atakapomfundisha mwanawe, basi vitu vitatu hivi vinakuwa ni kama vinabaki katika ulimwengu, vinamsaidia mzazi: elimu yenye manufaa, au kutoa sadaka yenye kuendelea, au mtoto mwema atakayekuja kukuombea dua siku ya Kiyama na ukifariki wewe. Kwa wazazi nawapenda kuwahusia wawapeleke watoto wao madrasa ili waje waombe dua baada ya kufa kwao.
Naam. Asante sana Sheikh Iddy.
Inshallah kheri, mimi nakukaribisha tena, usiache kuja kwa mara nyingine ili watu wapate faida kubwa kama hizi.
Shukran. Mpenzi mtazamaji, naamini tumefaidika na hichi ambacho tumetoka kukizungumza hapa mimi na Sheikh Iddy.
Kumalizika kwa kipindi hichi basi ni mwanzo wa kipindi chengine. Kwa sasa hatuna la ziada. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.